Karibuni tena, tutasonga kwa hadithi za kuongeza. Hii tuko kwa sura ya pili, leseni ya kwanza. Hadithi za kuongeza. Mfano wa kwanza. Hapa chora pembe tatu saba. Alafu unaambiwa uchore. Tutachora pembe tatu saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alafu chora ingine moja. Tumechora ingine moja. Swali ni pembe tatu ziko ngapi kwa jumla? Tumechora pembe tatu za kwanza saba. Kwa hivyo kutafuta, kuangalia ni jumla, ujumla wake, ta hesabu tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tumechora pembe tatu moja, pembe tatu saba, alafu ingine moja, nayo jumla ni 8. Taandika 8. Hiyo ndio jibu. Swali lingine, chora duara ngapi? Chora duara 4. Chora zingine 3. Duara ziko ngapi kwa jumla? Kuna duara 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Na kuna duara 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lakini tumehesabu hizi kivyake. Tumehesabu hizi alafu tukahesabu hizi. Kile ambacho tunafanya ni kuhesabu zote pamoja kwa ujumla. Kwa hivyo tutahesabu 1, 2, 3, 4, alafu 5, 6, 7. Tumehesabu zote kwa ujumla, tumepata 7. Jibu ni 7. Chora mraba, chora mraba 2. Chora zingine 5. Kuna mraba ngapi kwa jumla? Tuchora mraba 2. Hapa juu kuna mraba 2. 1, 2. Hapa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo tukiuliza jumla tunafaa kuhesabu aje? Tumeshamaliza kuhesabu na wanatuuliza tuhesabu tena. Hawa watu kwani nini bana? Wanataka tu tutafute jumla. Kwa hivyo 1, 2, tunafaa kuhesabu zote pamoja, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hivyo jibu ni 7. Na hapa kuna mtu anaitwa Tumaini. Tumaini ni jina la mtu. Tumaini akona, tunaambia Tumaini akona vitabu 7. Ni akona vitabu 3. Ni akona vitabu 3. Wako na vitabu ngapi kwa jumla?
Jumla? Kuna kitabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hapa kuna vitabu 3. 1, 2, 3. Hapa juu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na hapa 3. Tukiuliza jumla, tunafaa kufanya nini? Tunafaa tu kuhesabu zote pamoja. Hata kama tutatumia tu vidole zetu, tutasema ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alafu 8, 9, 10. Kwa hivyo wako na vitabu 10. Ukihesabu zile vitabu Tumaini ako nazo na zile Nia ako nazo, tutapata vitabu 10. 5. Falme. Falme ni jina la mtu. Falme akona machungwa 10. Akona machungwa 10. Zuri naye, Zuri ni jina la mtu. Akona machungwa 5. Wako na machungwa ngapi kwa ujumla? Wako na machungwa ngapi kwa jumla? Kwa jumla, atachora chungwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10. Hapa chungwa 1, 2, 3, 4, 5. Tunaambiwa Zuri ako na machungwa 5, Falme ako na machungwa 10. Hapa 1, 2, 3, 4, 5. Hapa Falme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hivyo hizi za Falme tukiongeza kwa hizi za Zuri tutapata ni ngapi? Tukihesabu zote pamoja, yani itapata ni ngapi? Kwa hivyo tunahesabu tu tena. Tutaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu hapo tunaenda 11, 12, 13, 14, 15. Na tumemalizana. Wako na machungwa ngapi kwa jumla? Wako na machungwa 15. Kwa sababu tukiunganisha hizi zote tutapata machungwa 15. Na hilo ndio jibu. Hii imeishia hapo, hiyo lesson imeishia hapo. Asanteni.